Our principals na watu wa Kajiado.
the Deputy President, and all protocols observed.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Nyakio.
Bwana Yesu asifiwe tena.
I am a teacher by profession, and His Excellency, it is good for the congregation to know that I am one of the beneficiary of the 40
Kwa majina yangu mimi naitwa Mwago Amos Maina. Mimi ni mbunge wa Starehe constituency pale Nairobi town. Pale Ruto anachukia sana. Pale Ruto anachukia sana. Pale aliua Gen Z, pale ilifanya Singapore, pale amebomolewa watu wetu.
letters that you gave to the Korino youth through Mheshimiwa Karemba.
Hapo ndo mimi mbunge.
And today I stand here as a crochet artist, not like a teacher.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka
I stand here because I made something for you that I want to give it to you. And as an artist, I know you're going to support me because Dennis, you are the creative artist.
kuwaomba watu wa Kajiado.
Dennis Itumbi has been supporting me big time.
Gangs which terrorize people on a daily basis, extorting people on a daily basis.
So I know you're going to support me bigger time.
Haya basi, makofi kwake tafadhali.
Kama leo asubuhi kuna gang imeshikwa kule South B, wanajiita Tokyo Mafia.
Na no augire Akorino matingĩaria Gĩthũngũ.
Gani inatumiwa na Sakaja.
Nĩwaigua Gĩthũngũ kĩu?
Imekuwa kiwa watu pale kwa kijiji, imekuwa ikiterrorize watu kwa kijiji because after this goonism na after hizi kazi za mchana usiku wanakuwa gangs zenye zinaterrorize watu.
Kĩa maniũrũ. Makofi kwake mwalimu wetu pale, na pia ile kitabu ambaye kijana alikuwa amesema ya kwamba amemkabidhi rais, tuifanye sasa ili tuweze kuendelea na kipindi chetu.
Na ndio maana mkikuja Nairobi unasema watu wanaibiwa pale City Center mchana peupe, kwa sababu wale watu wameshikana na polisi wakati wa hizi mambo yenye wanakuja kuvuruga.
Naona ya kwamba ni sweta nzuri kabisa, imechora nini inaitwaje?
So wakati polisi wanapata wale ndo wezi, wezi washika because also they are accomplices.
Bendera ya Kenya, the flag of Kenya, black, red and green. Makofi kwake, asante sana.
So mimi nasema hivi, tushirikiane tukomboe Kenya.
Naomba tafadhali, Your Excellency, pia kuna kile kitabu ambacho alisema kwamba anakupatia ikiwa na
Tushirikiane tukomboe Kenya. And to the president, I want to ask you, how much is enough?
That you have accorded You know
historia ya Wakorino,
You have killed so many people. Na bado hata jana bado
all the obligation
mwanzo wa
umeua watu.
that is on his
Umeiba
kanisa la
shoulder
Kenya, umeloot kila mahali.
Wakorino na mahali
pertaining this dear
Na bado unaloot
kanisa imefika,
nation of
kila siku.
ili
I commit him in
Umebomolea watu
tuweze
your hand,
mabiashara zao
kuendelea.
Lord. You give him a new strength today.
na bado unazidi kubomoa. How much is enough? How much is enough?
Give him a new beginning.
And this country, when it goes through the height way, jua pia watoto wako na jamii yenyu tutakuwa kwa hii nchi tukisuffer.
Naomba tuweze kuketi. Mheshimiwa Rais, kwa sasa naomba kwa heshima nimkaribishe kiongozi wa walio wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah
Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you very much.
aje aweze kuendelea na ratiba.
Mimi naitwa Mheshimiwa Patrick Osero kutoka Nyamira.
Tumpigie makofi tafadhali akija Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.